Most of us tuna simu hapa. Tukirudi majumbani na simu zetu ni kutafuta nyimbo mpya zilizotoka, ni kutafuta nini, ni kuangalia movie, ni kudownload vitu ambavyo ni nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaendelea kumtumikia Bwana katika hali ngumu sana. Jamani, Mungu ni wa kanuni. Mungu ni wa nini? Lazima tuwe na maarifa ya kutosha. Yaani ukisimama kwenye interview, ukisimama kwenye ukiulizwa, yaani unatamani uende kwenye interview ukaseme, ukatoe vitu ulivyo navyo. Wanakuuliza, "Hey, tukikuajiri utasaidia nini kwenye kampuni yetu? What you do?" Yaani unaanza kueleza vitu, unaelezea. Yaani wamekuuliza, unajua utaongea dakika moja, wanakuta unaongea namna gani utakavyo kampuni yao inatakiwa wafanye waende. Yaani wanakaa huyu mtu. Wewe mchango wako utakuwa nini? Yaani chochote, mimi niko tayari kufanya kazi kwenye mazingira yoyote. Utaleta kwenye kampuni yetu. So tunataka muwe watu ambao ukifika chuoni umepewa na lecture kazi fulani unaenda kuipresent mbele. Yaani una present kitu. Haleluya. Yaani mpaka wanatikisa kichwa kwamba yes, huyu ni kijana. Tunaweza tukamwamini tukamwajiri hapa chuoni akafundisha. Sasa pale as I have said so on. Yaani haujiamini. You are not strong. Mwambie jirani yako jikaze. Mwambie kakamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye nguvu watauteka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiwa na nguvu utauteka ufalme sio tu wa Mungu, hata wa hapa duniani. Huna nguvu. Hakuna omba tu, yaani mambo yanayoendelea katika hii dunia bora Yesu arudi. Wakati watu wanatamani wafanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatamani wafanye vitu vikubwa vya kugeuza ulimwengu. Jamani, tumletee Mungu faida. Uwepo wako duniani ulete faida kwa Mungu, kwa jamii. Jamii yani ifeel uwepo wako. Shule ifeel uwepo wako, darasa lifeel uwepo wako kwamba leo fulani hayupo, kuna tutaishije humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu mnanielewa? Jamani, tuko pamoja? Vijana wenye maarifa. Akasema wasio na mawaa, si ndio hivyo eh? Wasio na mawaa, watakatifu wasio na skendo, wasio na dosari. Alafu akasema wenye hekima, si ndio hivyo eh? Alafu la tano akasema wajuzi wa elimu, wasomi. Kwa kuna mahali tunatakiwa tufike, lakini hatutafika kwa maombi tu. Kuna vigezo vingine tunatakiwa tuvifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, wewe unaweza ukafanya mimi ukaniinua nikawa mkurugenzi wa afya Tanzania. Mkristo anaomba maombi. Alafu anasoma HKM, anataka awe mkurugenzi wa afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi mnanielewa? Kwa lazima leo uanze kujua unaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kutafuta kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yako. Mungu anataka uende wapi? Tafuta, kaa, fanya bidii, uwe na maarifa, uwe daktari lakini daktari wa tofauti, uwe injinia lakini injinia wa tofauti. Hivi mnanielewa? Ndipo serikali itaweza, kama huyu ni wa tofauti anaweza kaongoza wenzie, anaweza kawapeleka wenzie, ndipo atakuwa appointed kuwa katika nafasi fulani. Hivi mnanielewa? Wewe ni mwalimu, uwe mwalimu wa tofauti. Mpaka afisa elimu wa mkoa akikuona anasema huyu mtu akikaa ofisini kwangu nisaidia, mambo yanaenda vizuri. Hebu acha kushika chaki huko, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hivi mnanielewa takatifu? Amen. Tuko pamoja. Amen. Mungu amekusudia kutuinua na kutuweka mbali sana. Lakini ni sisi tu tunakaeje kumtafuta Mungu, tunakaeje kutafuta maarifa ya kimungu, maarifa yoyote. Soma vitabu ukirudi nyumbani, how to be a great person, how to tafuta vitabu vya watumishi wa Mungu mbalimbali, vya watu walioendelea, vya wanauchumi, hata kama hawajaokoka. Tafuta uwe equipped na maarifa mengi. Unanielewa kabisa Bwana? Ukiulizwa hivi ukiwekwa kwenye nafasi fulani utafanya nini? Yaani unaanza kueleza mikakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo tukikuchagua kuwa waziri wa kilimo utafanya nini? Anasema wow. Hiyo nafasi hiyo nitafanya, I will do so and so and so and so and so and so. Wanasema huyu mtu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukikuchagua waziri utafanya nini? Yaani nitamwomba Mungu aniongoze nifanye nini? Nifanye mambo mazuri. Za huyu aweza kutusaidia huyu. Yaani mchague anza kuingia kwenye maombi mpaka Mungu amjibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnanielewa lakini? Amen. Kwa tuwe Wakristo ambao Nimesema nataka tuwe Wakristo, tumishi wa Mungu wazuri tuliopo rohoni, lakini tuwe na value, tuwe na kitu cha ziada kuliko wengine. Biblia inasema Danieli aliposimama kufanyiwa interview na wale vijana wenzie kina Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema walionekana mara 10 bora zaidi ya wale vijana. Yaani wakina Danieli walifanya wenzao wasipate ajira. Si ajabu mfalme alikuwa anataka vijana 20 au 30. Lakini alipoona Danieli na wenzie akasema hawa wananitosha, hawa tu wananitosha. Walionekana bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnanielewa nyinyi? Tunalia hamna ajira, ajira zipo, kazi zipo, mambo ya kufanya ni mengi. Watu wanatafuta watu, lakini wanatafuta watu wenye hapa, wenye yani ambao wanaweza kaleta kitu ambacho hakipo kwenye kampuni yao ili ikue kwenye taasisi na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa hivyo hivyo tu ufanye kitu chochote, jamii haikutambui kwa lolote. Tunaomba, tunatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka katika nchi ya babako, nenda huko, nitakubariki. Nenda, kafanye mambo, kafanye, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Huko kwenye nchi za watu ko nenda. Haleluya. Jamani, nisiongee sana, ni hayo tu, nikuja kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niwatakie mitihani mema form 6. Mungu awasaidie, Mungu awatangulie. Na ninaamini Mungu amewatangulia tayari. Kwa hiyo mtafanikiwa sana. Sidhani kama kuna mtu atafeli. Kama kuna mtu atafeli sana, basi mwisho itakuwa ni wani ya nani. Haleluya.